Guys, mumeweza kuona jinsi ambavyo Obidan Dela ameweza kumove crowd kwa kina Mbae. Mumeweza kuona?
20,000 people in the stadium. 20,000 people wamejaza stadium. Kenyans for Kenyans. Hii ni mbaya, hii ni mbaya hii.
Hii ni mwecheche.
Hii ni mwecheche. Kenyans for Kenyans.
Kenyans for Kenyans. Kenyans for Kenyans. Eh?
Mumeweza kuona vile Wakenya wameshikana wakakuja kwa wingi katika stadium ya Kajionduthi kukuja kusupport kwa Mbae. Kijana wa kwa Mbae, ladies and gentlemen, let me tell you, ile furaha Obidan Dela, wacha nikuambie, alikuwa a man of the day. Aliingia pale kama president. Yani I am telling you, yani huyu jamaa vile alimanage kuchangia huyo mtoto kwa Mbae pesa hadi watu waamini, kila mtu anamtaka. Wanawake, wacha nikuambie, wanawake walikuwa wamemsurround, yani kila mahali wanataka kupiga selfie na yeye. Kwa sababu ya nini? Huyu jamaa alikuwa anakaa vizuri, suti amedunga luku mzuri. Mtoto mwenye anaitwa Mbae mwenye na ambaye alikuwa anasaidia ndio ili wapate pesa za kutibu ndugu yake. Huyo mtoto alikuwa anamkwamilia Obidan Dela as if ni mtoto wake. So you can imagine the love ama the bond they had. Unaona? Obidan Dela aliambia Wakenya, kama wewe unajua unajiuzanga kama mwanamke, kama wewe unajua wewe ni pasta mkora, kama wewe unajua wewe ni mwizi, kama wewe, mtu yoyote, kama wewe ni mwanasiasa na unataka kutusupport, wewe tusupport. Sisi hatukatai pesa, sisi tunataka ni pesa. Wewe kuja utusupport na umekaribishwa. Imagine watu walikuja kwa wingi, watu walikuja kwa wingi guys, wakakuja wakachanga pesa mpaka inasemekana Kindiki alitumana na 1 million na wakapromise hata hiyo hospitali bills zote za huyo ndugu wa kwa Mbae watalipa bills zote hospitalini. So hata hizi pesa zote TikTokers wamechanga, hizo pesa zote labda ziende zijengee wazazi nyumba. Unaona, kwa sababu bili ya hospitali serikali imeamua kushughulikia. Unaona, Obidan Dela ameweza kufanya jambo mzuri sana. Hata ingawaje guys, Mike Sonko alikuwa akuje kwa hiyo event lakini hakukuwa. Tuliweza kuona wakina KRG, The Don hakukuja, but tunashukuru kuna viongozi wengi sana waliweza kukuja. Tuliweza kuona kama huyu MC nani anaitwa nani? Hii jina ni ngumu. Huyu wa Churchill Show aliweza kukua, MC Jesse alikuja. Yani Geoffrey Mosiria alikuja. Tuliweza kuona pia vile vile so many people, so many people. Hadi Adequate Safaris walikuwa, Mr. Kabu mwenyewe walikuwa pale na msichana wake, wakaleta 50,000 pia na wakapromise kupeleka hiyo familia Mombasa, ikiwemo Obidan. So you can imagine, ladies and gentlemen, the benefit zenye hiyo familia imeweza kupata kutokana na hiyo usaidizi wa Obidan Dela ni mingi sana, ni mingi sana. Hata ingawaje kuna kitu hakikunifurahisha. Huyo Kijana ama yule kijana mwenye aliweza kusababisha huyu Kwambae ya trend, huyo kijana wa pikipiki anaitwa Heri Tuchizi. Heri Tuchizi wakati alikuwa anaendesha pikipiki huko Meru, pikipiki ya mtu yenye na ambayo alikuwa anapelekea huyo mtu 300 daily. Huyu kijana ni pesa ndio alikuwa anakosa, lakini dream yake imeishi kukua, aende Nairobi, aende Karumaindo, alale na hao wasichana wa huko, lakini hajaipata pesa. Sasa wakati huyu kijana alienda Nairobi, my friend Mike Sonko akampatia ile 20,000. Huyu jamaa akaenda akakombolewa nyumba mahali, nyumba mzuri na akina Geoffrey Mosiria na akina Obidan Dela. Huyu kijana wakati aliwachwa kwa hiyo nyumba, alienda Karumaindo akabeba mwanamke ama wanawake, kaenda akalala na wao. Sijui kama walimuibia hizo pesa, juu ni kama aliwekewa mchele, hata hatujui.
Haya, kila mtu ashuke. Shuke, kushuke chini. Shuke chini kwanza mami. Shuka chini. Kuna suti kali kabisa. Hii ndio suti ya kali.
Imagine the following day walikuwa wanafaa kuenda kucollect suti yenye watavaa siku ya sherehe, lakini huyu jamaa hakupatikana, hawajui alienda wapi, simu ni mteja. Hata wakati Obidan Dela alikuwa anatoka Nairobi, walikuwa wanafaa kila mahali wanaenda na huyo jamaa. Hata safari walikuwa wanafaa kutoka Nairobi na yeye wakielekea Meru, lakini wapi, huyo jamaa hata ijulikani kula alikuwa. Siku ya sherehe imefika, bado kwa boma ya kina Kwambae bado huyo kijana haonekani. Wamelala, wameamuka, jamaa haonekani. So you can imagine, jamaa alikuwa anaonekana jioni akiwa mlevi, hata hajielewi. Huyu jamaa hata akisaidika kweli, kusema tu kweli, hii pesa haitamuua. Hizi pikipiki zinataka kununuliwa hazitamuua, hazitamuua. Huyu jamaa anakunywa pombe vibaya, kama pesa zenye anapewa anakunywa. Kusema ukweli, unajua kuna watu wanasemekananga, ukitaka kumuua hata usimpige risasi ama usimnyonge, mpatie tu 50,000, utaitiwa tu akiwa amekufia mahali kwa kichaka. Ni hii sampuli sasa ya huyu jamaa. Huyu jamaa anafaa kuwa sober, lakini macho ni red, alali miraa na kukunywa pombe. Hata kama wanasema ya kwamba ati akitafutiwa bibi, ni bibi mgani? Hata hao wanawake wesi, wanawake ni wengi, wanawake wanateseka huku nje, wanatafuta mabwana. Lakini niambie, ni mwanamke mgani atakubali kuolewa na mwanaume kama huyu? Huyu mwanaume akishakunywa hizo pesa ziishe, mtasurvive aje kwa nyumba? Mtasurvive aje kwa nyumba? Mimi ile siku tu niliona huyu jamaa hataki pikipiki, anataka gari, anataka anunuliwe gari, ndio nilijua huyu mtu, huyu sio mtu mzuri. Lakini all in all, as long as ni yeye ndiye alitumika kama destiny connector wa Kwambae, itabidi tu achangiwe, apewe, akitaka kuzikula, akitaka kufanyia venye anafanyia, yeye afanyie. Lakini watu kama hawa after wame squander pesa, wanakujanga wanaanza tena kuattack mwenye na ambaye aliwasaidianga. Unaona? Kwa hivyo ni vizuri wakati mtu unasaidiwa, make sure ya kwamba uko timamu. Manake wanawake kwa mabaa, kwa vilabu, naweza enda pale hata utoke na ugonjwa. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. But mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, at least hii sherehe imeisha. Wacha tuone vile itakuwa after ameshatoka Mombasa. Obidan Dela pia amepromise watu kadhaa pia atakuwa anashughulika na kesi zao, lakini let us wait and see, au vipi? But mimi kama Jackson, I am so pleased. Unaona, I am so pleased. And to those wenye na ambao waliweza kuripotia Obidan Dela akaunti yake ya TikTok live. Obidan Dela alikuwa anazungukanga Nairobi na hiyo familia ya kwa Mbae. Wakishatoka kwa hii duka, alikuwa kwa guest anaweka picha, alafu anawacha watu wakipiga story pale wakikontroliwa na moderators. Lakini kuna maadui wenye na ambao hawakutaka Obidan Dela afanikishe hii safari yake na kwa Mbae. So inasemekana walipopanda guest waliweza kufanya dhambi zenye zinafanya TikTok iban live. Sijui walikuja uchi, sijui walikuja kufanya nini, kwa sababu TikTok live huwa haibaniwi bila sababu. Manake ukisuspendiwa kama hizo siku 3 zenye Obidan Dela alipewa, uanga una appeal, wanaangalia ni nini kilisababisha ukuwe suspended. Wakiona si kitu ya maana wanairudisha. Lakini hii yenye walikataa hii ni nini mtu alifanya kwa screen? Kwa hivyo hii inakuonyesha ya kwamba kuna tu watu wabaya. Kuna tu watu wabaya wenye hawataki kuona wengine wakisaidika. Kwa lugha ya kimombo wanaitwa enemies of progress. Unaona, ni wengi sana, ni wengi sana. So bila shaka Obidan Dela alifungua akaunti nyingine ya backup na ndio alitumia kufanikisha hii sherehe ya kwa Mbae. Kwa hivyo kila kitu inawezekana. Yeah, kila kitu inawezekana. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Yes, wacha nisikie maoni yako ni gani. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Mmoja ambaye sitamsahau, mtu wa nduthi. Jamaa nduthi yako wapi? Jamaa nduthi yako wapi? Jamaa nduthi yako wapi? Jamaa nduthi akuja hapa, si ndio? Kama ni ama si yetu kinywa bae, sio jamaa nduthi ni mtu wa maana, na yeye pia tumpatie support, ama ni aje? Nasikia kwanza hana senge, ama ni aje? Kwanza mimi naanza na yeye. Nyamba hii naona imesonga songa. Huyu jamaa nduthi sasa ataendaje nyumbani? Alafu hata hana bibi. Hiyo ni uchungu sana. Nasikia hana bibi, hakuna bibi. Ako wapi? Kama si huyu, sawa DJ. Sasa huyu jamaa lazima na yeye tutamtoa kwa limangu. Ama ni aje? Kwa sababu video yake ndio imetuleta hapa. Ama ni aje? Na ni uchungu sana ukiona tunamweka kwamba yeye ako huko na sisi hatumuoni. Mumemwona sasa? Si hata yeye tumsupport. Na yeye pia atafutiwe aanze maisha. Na ingine nampatia, aliniambia anataka bibi, na mimi kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Nilikuwa katibu mkuu wa mazingira, lakini sasa hivi mimi niko kwa ushirikisho na huduma. Sasa nitampatia huduma kumtafutia bibi, alafu tumtafutie senge, ama ni aje? Ndio itakuwa fiti. Bibi hapo hapa, tumtafutie bibi. Nikimalizia, kuna demu ameniuliza huko kama niko single. Nimjibu, mimi ni single boy taken. Single boy taken. Sasa huyu jamaa tunamsupport pia. Na mimi nampatia 20K na tutaendelea na mchango online hadi familia ya kina Mbae wajenge na tuwawekee geti. Sawa sawa. Asante sana, nawapenda.
KTDA, KTDA wako na mchango, KTDA wako na mchango, leta mchango.
Tumetoka kazi ya Weru Thika. Sisi kama wafanyikazi wa Weru tumeleta mchango wetu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hawa tunawaamini, hawa tunawaamini. Watu wa Weru ambao ni majirani wa kwa Mbae wameleta 15,500 Kenya shillings. Thank you so much. Kwa heshima sasa, kwa heshima sana, nikubali sasa nimlete wa mwisho, wa mwisho ambaye ni mwokozi wa Kenya for Kenyans, Kenya for Kenyans, ambaye alichukua story ya kwa Mbae akaipeleka kwenye mitandao. Amekuwa anaishi na Mbae Nairobi, hospitali kwa ndugu yake, akatembea na Mbae kwa viongozi na amechangisha zaidi ya 1,200,000. Wapi makofi yake? Amechangisha zaidi ya 1.2 million na sio mwingine ni Obidan Dela. Obidan, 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 cheza, twende, twende, Obidan, Obidan, Obidan. Anaitwa Obidan Dela ndani ya nyumba, mwanzilishi wa initiative ya Kenyans for Kenyans.
Halo, halo. Halo, halo. Fire si fire? Fire si fire? Nikisema Kenya, mnasema for Kenyans. Kenyan! For Kenyans! Kenyan! For Kenyans! Okay, mimi sipendi kuongea sana, mimi napenda kuchanga sana. Mimi naitwa Obidan Dela, mimi ndio founder wa Kenya for Kenyans. Na tunatembea kila mahali. Na sisi all, we are all united, we are all together in poverty and richness, si ndio? Ukituita Turkana tunaenda, ukituita Kisumu tunaenda, tulikuja pia hapa Meru. Sherehe kwa imekuwaje? Sherehe ni fire ama si fire? Sherehe ni fire ama si fire? Fire. Mheshimiwa, na kusema thank you so much guys. Follow me on TikTok @ObidanDela. Na kama uko na shida una DM pale, if you are able to sort, na sort, si ndio? Nataka kuambia serikali, hapa sisi tulikuwa tunawalipa salary alafu tunaokota tax. Ama mnasemaje watu wa Tharaka Nithi? Serikali tuwapatie salary, sisi tunaokota tax, si ndio? But I want to say thank you so much to all the youth man. Alafu by the way, Mosiria kidogo. Nataka kusema ule jamaa anaitwa Heri to Chizi, jamaa wa Nduthi man. Baada ya shughuli ya kina Mbae, huyu jamaa apewe nduthi asipewe? Apewe nduthi asipewe? Wapi nduru ya Chizi man? Haya, niliwaambia tumalize kwanza mchango.
Lewis hajapona na tunashukuru Mungu, serikali imesema ita clear.
Kabisa.
Sasa ile pesa mmechanga, hata akiambiwa kijana shika 200,000, nakuwa nimefanya makosa.
Hapana.
Nakuwa nimefanya makosa. Apewe asipewe?
Apewe.
Apewe asipewe?
Apewe.
So, kwa hiyo pesa ambayo tumesaidia kuchanga, bila Nduthi bwana tungejua ambaye, si ndio?
Kabisa.
So ile pesa ambayo tumechanga tutachukua bahasha yake hapo na ingine tumnunulie pikipiki. Apewe ama asipewe? Apewe ama asipewe?
Apewe.
One more time. Watu wachukue kura. Yes, uko kadi? Uko kadi? Uko kadi?
Kama uko kadi, acha nione kidole kadi.
Wapi kama uko kadi?
Kidole juu ya hewa kama uko kadi nione.
Haya.
Sema ni mbaya.
Halo halo. Halo halo.
Halo halo.
Halo halo.
Halo halo.
So, tumeanza kuchanga saizi, mimi sinanga kesho, si ndio? Mimi nilikuja kwa kina Mbae nikakaa hapa Meru kama one week. Siku hizi wa Meru wananitaka Mutethia. Hiyo Mutethia inamaanisha nini? Mtu wa kusaidia. Mimi naitwa Mutethia hapa, si ndio? Nilikuja kwa kina Mbae tukapeleka Lewis hospitali. Hii sherehe imekuwa kubwa sana, si ndio? Na mimi si wa Tharaka Nithi, but through your support, watu wa ng'ambo, watu wa Team Tap Tap na watu wa 50, watu wa 10 bob, tunashukuru sana. So, tunaanza mchango ya Nduthi na tunaanza na Mosiria. Unampea ngapi ya pikipiki saizi?
Mosiria Nduthi.
Unajua Mosiria ni more serious.
Tunamuelewa.
Imeanza na 20,000.
Hey!
Mosiria ametufungulia na 20,000.
Aya.
20,000 kwa Mosiria.
Kenyan!
For Kenyans.
Kenyan!
For Kenyans.
So, huyu chizi pia ni mtu ambaye tumempenda sana na hana pikipiki, si ndio? Na bila yeye hatungejua Mbae. So, ningeomba kama unataka kubariki Nduthi man, tena namba yako tu kutumia kitu mbio mbio.
Ameajiriwa.
Endeni kwenye M-Pesa ukiwa na 50 mamia, sema namba ya simu.
Haya, kila mtu ateremshe simu chini, uingie kwa M-Pesa, hata
Namba ni 0707 152
Soma pole pole, soma pole pole, soma pole pole.
07.
07 07 07 again 152 642. Rudia tena.
Haya, tusaidie Nduthi man.
0707 152 642. Tafadhali mwekee kakiru ama ni aje? Nawapenda sana.
Kuna 500.
Haya, wale wako na cash, pitisha, pitisha, pitisha.
Wale wa cash, shike.
Kama uko na cash, pitisha, pitisha.
Wako kama kuna cash, apewe cash hapa.
Alafu mkumbuke, amekuja amechelewa, lakini amekuja, anaitwa Brayo wa Nduthi.
Nduthi man, kama kuna cash.
Anaitwa Brayo. Wangapi anajua Brayo? Oya Brayo. Oya Brayo. Oya Brayo. Oya Brayo. Tuko na Brayo hapa, hebu bwana. Tuko na Brayo hapa Tharaka Nithi bwana. Nduthi bwana.
So,
Ingia kwa pesa 10 yako, 5 yako, 50 yako, chizi man lazima
chizi. Sasa Wakenya tulisema kuna mbaya hawana gate na wale wachana nyumba. Si ndio? Tuwajengee ama tusiwajengee nyumba?
Tuwajengee.
Tuwajengee ama tusiwajengee?
Tuwajengee.
Peana namba yako Nduthi man.
Tafadhali ukiwa na cash, patia Nduthi man.
Sema namba yako ya pesa.
50, 10, bao, mtu anachukua. Chukua, chukua, chukua bro.
Endeni kwenye pesa, endeni kwenye pesa.
Nawapanga. Nawapanga. Na lazima niwapange.